Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe jambo hili ambalo lizingatie, kwani litakusaidia. Ukiona una haya na umevaa haya mambo manne, na wewe ni mwanaume au ni mwanamke, Yesu anaumia juu yako, hataki uende kuishi maisha hayo na anahitaji ubadilike. Kumbuka Yohana 10:10 inasema shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu wetu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa ukiona haya yanatokea kwenye maisha yako, jua Yesu hapendezwi nayo. Hakikisha unayaacha haraka ili maisha yako yawe ya thamani. Kitu cha kwanza ni vikuku. Unapenda kuvaa vikuku miguuni, mikononi, kila mahali. Vikuku ni ishara ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, lakini pia ni ishara ya kutawaliwa na nguvu za giza, hususan majini ambayo yataharibu maisha yako. Lakini pia ni ishara ya ukahaba, uzinzi na vitu vichafu kwenye maisha ya Mkristo au maisha ya mtu yeyote. Mbili, unatoboa pua na unaweka pini, au unatoboa masikio unaweka pini. Wewe ni mwanaume ni mwanamke, au unatoboa kitovu au unatoboa pua au unatoboa masikio, tena mara sehemu nyingi nyingi. Hayo yote ni ishara za kishetani ambazo zinakuconnect na nguvu za giza. Lakini tatu, unashangaa umepiga tatuu za ajabu ajabu. Tatuu yoyote ni ishara ya kishetani na kujipiga chapa, maana Mungu amesema asiwepo mtu yeyote wa kujipiga chapa. Ndio maana akasema wakati unafika watu watajipiga chapa za namba 666. Kwa hiyo hizo zote ni ishara na alama za namba 666 ambazo ni za kumkufuru Mungu, kujitenga na uwepo wa Mungu na kuishi maisha ambayo si matakatifu, si masafi na hayampendezi Mungu. Lakini kitu cha nne ni unaposhangaa umevaa nguo za jinsia ya tofauti. Wewe ni mwanamke, unapenda kuvaa suruali, unapenda kuvaa vitu vya kiume. Ina maana hizo ni ishara za roho ya kusagana, ishara za mapenzi ya jinsia moja. Lakini wewe ni mwanaume, unavaa nguo za kike, unavaa vitu vya kike, ina maana ni roho za kishoga ambazo zinaanza kukuvamia. Kukaa tafakari, kwa nini wewe ni mwanaume alafu umeanza kusuka? Wewe ni mwanaume umeanza kutoboa masikio. Wewe ni mwanaume unaanza kuchoma pua. Wewe ni mwanaume unaanza kuishi maisha machafu na unaanza kujipiga makeup, unaanza kukoboa mwili wako, unaanza kupaka vitu vya ajabu kichwani. Rafiki yangu, hayo maisha yatakufikisha wapi? Dada yangu, mbona umeharibu maisha yako, mwili wako haufai kabisa. Kaka yangu, mbona haufai? Hizo tabia zinatoka wapi? Ina maana ni connection na nguvu za kishetani zinazovamia maisha yako ili kukutenga na utukufu wa Mungu na kuona vitu vya ovyo kama vitu vya thamani kwenye maisha. Kumbuka, unapokuwa hauna nguvu za Mungu, shetani anapata nafasi ya kuchinja, kuiba na kuharibu. Atakuharibu, atachinja na kuondoa vitu vya thamani kwenye maisha na kukupachika vitu vya ovyo. Leo usipobadilika, rafiki yangu, utakuja kujuta. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa badilika leo ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Usiache kutuma maombi 12, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu zaidi ya 40 sasa viko sokoni. Sasa hakika nakupa uhakika watu waliotutafuta wote wamepata matokeo. Wewe unasubiri nini? Watu waliotuma maombi yao wamepata majibu. Umesubiri nini? Maisha yako hapa duniani ni kuamua kuchukua hatua ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.